Kaunti 25 zilizokosa kutumia ama zilikosa kutumia angalau asilimia 25 ya fedha zilizotengewa bajeti za maendeleo katika kaunti hizo. Baadhi ya kaunti zikiwemo Nairobi na Nyandarua zilisajili utumizi wa chini mno na kuibua maswali kuhusu mipango ya serikali za kaunti hizo. Sam Gituku na taarifa zaidi.
Katika mwaka wa kifedha wa 2019-2020, kaunti 47 zilinuia kutumia bilioni 498 katika jumla ya bajeti zao, miradi ya maendeleo ikitengewa zaidi ya asilimia 39, shilingi bilioni 198. Kufikia mwezi Machi mwaka huu, ripoti ya msimamizi wa bajeti inaashiria kuwa miradi ya maendeleo ilikosa kutekelezwa, huku kaunti ya Nairobi ikisajili asilimia 11 pekee, ambapo ni shilingi bilioni 1.3 zilizotumika kutekeleza miradi, kinyume na bajeti ya bilioni 11. Kaunti ya Samburu pia ilikosa kutimiza malengo kwa kutumia milioni 147 kutoka bilioni 2.4. Kaunti ya Nyandarua ya Gavana Francis Kimemia ikavuta mkia kwa kutumia asilimia 4 pekee ya fedha za miradi. Shilingi milioni 125 pekee ndizo zilitumika kufikia Machi kati ya bajeti ya bilioni 3. Lakini kuna kaunti zilizopata mafanikio makubwa katika kutekeleza bajeti zao za maendeleo. Kaunti za Murang'a, Tana River na Marsabit zilirekodi zaidi ya asilimia 40 ya utekelezaji miradi, Murang'a ikiwa na asilimia 60. Kaunti pia zikikosa kutimiza viwango vya ukusanyaji mapato. Ijapokuwa kaunti zote zilinuia kukusanya shilingi bilioni 47, kufikia Machi shilingi bilioni 28 zilikuwa zimepatikana. Kaunti za Trans Nzoia, Kajiado na Nandi zikivuta mkia kwa kukusanya chini ya asilimia 30 ya malengo yao. Japo Nairobi ilikusanya fedha nyingi kuliko kaunti zingine zote, mwaka uliopita wa kifedha ulishuhudia kiwango cha chini zaidi tangu ugatuzi. Mwaka huo serikali ya Gavana Sonko ililenga kukusanya bilioni 17. Miezi 9 ya mwaka huo wakawa wamekusanya bilioni 7 pekee. Masaibu yaliyokumba Nairobi yakionekana kuathiri utendakazi wake. Na huku wawakilishi wodi wakihitajika kusimamia matumizi ya serikali za kaunti, tamaa yao imeonekana kuwachongea. Katika kaunti ya Homa Bay, wawakilishi hao walijilipa milioni 84 kama marupurupu kwa kipindi cha miezi 9, hesabu yao ikizidi masharti ya SRC. Katika kaunti ya Tana River, wawakilishi walijilipa shilingi 130,000 kila mmoja kila mwezi na kuzidi masharti ya SRC. Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o anazitaka serikali za kaunti kuhakikisha matumizi yasiyo ya maana yanasitishwa huku fedha zikielekezwa zinakofaa. Sam Gituku, runinga ya Citizen,